Ya Alger. Sasa hao Alger nadhani watapikwa kuliko Belouizdad. Kuna chuma tano zinakuja kwenye mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye kundi A. Alger kama tutamfunga El Hilal, Alger atafungwa nyingi. Unajua kuna kumfunga mpinzani na kwenda hatua inayofuata na kuna kumsulubisha mpinzani. Nadhani MC Alger atasulubishwa. Aombee sana hiyo mechi ya Yanga na El Hilal Omdurman, chochote kitu kitokee. Mbali na hapo, Yanga tukishinda tunakuja kumdhoofisha. Hii ndio Yanga ndugu yangu. Narudia tena, kama kuna mchambuzi yoyote nchi hii ashai kumfananisha Khalid Aucho na viungo wa kuokota okota, aje public atuombe msamaha. Aucho hakuna kiungo Tanzania. Alishaanza kufananishwa na Teddy Wanga akashindwa, akaja Sadio Kanouté Putini akashindwa. Sasa katika kiungo ambaye amemshindwa Aucho na amemkimbia mapema katikati mwa ligi ni huyu Debora Fernandes Mavambo. Mashabiki tu wa timu yake washaanza kumkataa. Kwa hiyo Aucho haruhusiwi kufananishwa na mtu yoyote. Azam washamfananisha Mtashingwa na Aucho wakashindwa. Walishamfananisha yule nani Akaminko wakashindwa. Mimi nadhani kwangu leo ukimtoa Ramovic, mchezaji alionifurahisha zaidi kiwanjani ni daktari wa mpira Dr. Khalid Aucho. Amecheza vizuri, kuna pasi moja ameitoa kama Iniesta. Oya, Aucho ni kiungo wa dunia nyingine kabisa ndugu yangu. Mimi nimefurahi, wanasemaga ukiwa na furaha usiongee sana. Tunarudi kwenda kujiandaa kwenye mchezo mwingine wa kimataifa wa kutafuta alama. Kama mlivyokuwa mnatucheka Yanga tuko mkiani, ndio mtakavyotufurahia tukiwa kileleni.
Baada ya ushindi huu sasa mahesabu yakoje?
Kiwango kizuri kabisa,
Baada ya ushindi huu kimahesabu.
Mimi sio share haya, ni kushinda mechi after mechi afu kuja kuangalia kama Yanga tumequalify. Siwezi kukwambia sasa hizi tunaenda kumfunga El Hilal Omdurman. Lazima ukae chini ufanye mipango ya kwenda kumfunga. Mazembe tu hatujaamka tukasema tunaenda kumfunga. Imefanyika mipango, amefungwa. Tunaenda kukaa chini kujipanga dhidi ya El Hilal Omdurman kabla ya mchezo wa mwisho. Mipango ni mizuri ndugu yangu. Kila mchezo Yanga tunataka alama tatu. Kuhusu tutajipanga vipi, hiyo sisi tunawaachia benchi la ufundi na wachezaji ndani ya kiwanja. Sisi tutarudi kwenye hamasa kuhamasisha wananchi, lakini cha kuwaambia kitu kimoja, Gamondi alikuwa anaichezea sana hii timu. Gamondi alikuwa anaichezea sana hii timu. Hii timu Ramovic alitakiwa kuwahi yani haraka na upesi. Mimi nadhani amechelewa msimu huu, tulipaswa kuwa na kocha design hii.
Kiwango cha Clement Mzize.
Clement is zote fantastic boy. Hakuna siku mi Clement amedisappoint kiwanjani. Stephane Aziz Ki amefunga goli zuri, goli ambalo linamrejeshea confidence yake kwenye mechi za CAF Champions League. Mimi nadhani Azizi asipewe pressure kubwa, Clement asipewe pressure kubwa. Msimu juzi tumempa pressure ameihimidi. Msimu jana tumempa pressure pale kwenye mchezo wa Mamelodi Sundowns South Africa, lakini mwisho wa siku ameweza ku overcome pressure na anaendelea kufunga. Na Clement ndo underkid wa nchi hii. Kwanza na miaka michache Yanga yuko pale, na nikuibie tu siri, yule atauzwa msimu unaokuja kwa pesa kubwa. Hii exclusive nakupa. Yule atauzwa kwa pesa kubwa vibaya mno. Yule abaki kwenye kikosi cha Yanga Afrika.
Welele gusa achia twende kwao ndio imefana katika uwanja.
Ya leo haikuwa gusa achia twende kwao. Ya leo ilikuwa kwanza gusa achia tukumbuke ya Lubumbashi, then ndo tuende kwao. Kipindi cha pili ndo tukaamua kuja kufanya gusa achia twende kwao. Sasa hii inatoa tahadhari. Kuna katimu kako pale juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Hizi ni show za CAF Champions League. Tukirudi kwenye NBC haturudi tena na 5 sijui 4. Tukirudi kwenye NBC tunakuja na 7. Kama hujacheza na Yanga sasa hizi, ukija kukutana nao mbele, kazi unayo. Fitness nadhani unaiona. Mashabiki tumeshaanza kupata fitness jukwaani. Leo ulikuwa unaona sio Yanga ambayo ilikuwa inashangilia magoli. Leo ni Yanga ambayo ilikuwa inashangilia kila tukio. Hata mpira tu ball boys akichelewesha tunashangilia. Kwa hiyo hii ndio Yanga ambayo tulikuwa tunaitaka na tunamshukuru Mwenyezi Mungu alama tatu tumezipata. Tumeamka sasa. Tumetoka mavumbini. Maana kule tulipokuwa kulikuwa ni aibu. Sasa hizi sio wa mwisho tena, tumepanda juu kwenye msimamo. Kuna mtu ana alama 6 lakini uhakika wake wa kufuzu ni mdogo kuliko sisi Young Africans wenye alama 4.
Klabu pekee ambayo inaweza ikamnunua Mzize ni Real Madrid. Watupe bilioni 100 za Kitanzania, watupe Mbappe, watupe, narudia tena, klabu pekee ambayo inaweza kumnunua Mzize hapa duniani ni Real Madrid. Watupe bilioni 100, watupe Mbappe, watupe Vini, watupe na Rodrigo kama kifungashio. Sisi tutajifikiria, tutawapa Mzize. Mzize anafunga kushoto, Mzize anafunga kulia, Mzize anafunga kwa kichwa, Mzize anachopu, Mzize ana kila aina. Tatizo wa Tanzania tupendi vya kwetu. Huyu Mzize unaomuona, ukinipa na steka yote pale Uingereza, sio Jackson, sio Rashford, sio nani nani, Mzize anaenda brother. The best striker in the world Right now Clement Didier Mzize.
Unaweza ukasema kwamba ubora wa Young Africans ndio umeamua hii mechi ya leo mbele ya TP Mazembe ambao walionekana kuwa
Of course penalty kwangu mimi it was a clear penalty. Nafikiri ni beki namba 3 wetu Boka alienda kufanya mazambi, alienda kufanya mazambi nyuma, kwangu ilikuwa ni penalty. Sasa pale timu kubwa ambazo zinacheza michuano mikubwa, namna ambavyo zinafanya reaction yake inakuwaje, ndivyo ambavyo ubora wa Yanga. Tumefungwa goli moja, tukarudi kwenye mchezo, tukaanza kutengeneza nafasi kikubwa. Umeona, angalia goli la kwanza ambalo tumefungwa. Kwangu mimi kabla ya Mzize naenda kumpa credit Prince Mpumelelo Dube, mchezaji ambaye alikuwa ni namba 9 lakini anacheza kama inside namba 10, anarudi nyuma, anaacha zile space. Beki wakiwa wanajiuliza tumfate Dube ama twende na Azizi ambaye anacheza pale katikati. Mzize credit yake kubwa ni kuangalia namna ambavyo space ya kwenda kufanya ile goli. Kwa sisi ambao tunacheza PS tunasema R2 na box, yani tuna kevu, kafanya kukevu goli ambalo mara ya mwisho walifunga David Villa kwenye fainali ya UEFA. Barcelona anamfunga Yes, Barcelona anamfunga Manchester United bao 3.
Kama Pacome na Al Ahly.
Villa alifunga goli kama vile alichopo kwa Van der Sar. Leo hii Clement Mzize anafanya vitu ambavyo wana Yanga wote leo tunaondoka kifua mbele. Kwa kwangu mimi, cha kwanza ni ubora wa wachezaji, cha pili ni mbinu ya kocha. Mara kwanza mechi za mbili tulizopoteza wengi walijaji kwa nini inakuwa hivyo, lakini kocha anapokuwa mpya anatamani kuitengeneza Yanga yake. Umeona leo Yanga tumeshinda goli 3, lakini wachezaji hawezi kuondoka sasa hivi, wamepewa adhabu. Tumetengeneza nafasi nyingi. Kwa nini hatujazibadilisha kuwa magoli? Tunataka hapa kwa Mkapa mtu apigwe 5, apigwe 6, apigwe 7 na zitakuja kama sio Al Hilal yule Mwarabu ambaye tuna kisasi naye.
Hata yule Hilal alipona pona tu, Kibada tutampiga hapa.
Yes, yule ambaye tunamaliza naye wa mwisho tutakutana naye hapa. Tutalipa. Kila timu itapata bakola zake kutokana na matatizo yake.
Yanga.
Tumeshatoka kwenye ligi, sasa hivi tumekuja katika kimataifa. Niwaombe TFF kama itawezekana kukaa mpaka mwezi wa 3 kuiona Yanga kwetu sisi ni dhambi. Kama itawaruhusu hata ya kirafiki, kama itawapendeza hizi timu za Dar es Salaam zingejikusanya tucheze nao mechi hata za kirafiki.
Kingine waamuzi wajifunze.
Hizi tano KMC, kuna Azam, kuna yule Kolo, wajikusanye wote, wajikusanye tucheze nao hata mechi ya kimataifa.
Kingine waamuzi wa Bongo wajifunze.
Wana Yanga sisi goli 5 hizi. Yes, tunazitamani kitu kama hicho.
Kuna kipengele cha waamuzi wa Bongo wajifunze.
Si kama unanielewa. Yes, umeona, of course kitu kizuri, lakini kwangu mimi credit pia kwa mashabiki wa Yanga.
Leo mwamuzi pale.
Wiki nzima tulikuwa tuna hamasa, wameitika. Hii ndo Yanga yetu. Tunatamani mechi ya mwisho huu uwanja utumeze. Hii Yanga haina haja ya kujiuliza mara mbili. Wewe nunua tiketi, njoo ushangilie magoli mengi. Leo tunaomba radhi kwa mashabiki wa Yanga. Huu ni ushindi mwembamba kwetu sisi. Ushindi wa bao 3 ni ushindi mwembamba. Mtu samee, mechi zinazokuja tutashinda zaidi ya goli 3. Yanga Kijerumani ni Yanga ya 5 7, gusa achia, tunaenda kwao. Yaani gusa achia, twende kwao. Na Mzize ni bilioni 100 plus.
Ile ofa ya Azam mmepiga chini.
So bilioni 100 tu. Nani?
Ile ofa ya Azam.
Azam ana hela kumnunua Mzize?
Azam ana hela wewe.
Kamchukua Fei bana, shida mzizi.
Usikie ngoja. Fei mwenyewe alitamani kuondoka na tulikaa naye chini. Of course, ngoja nikwambie. Hakuna mchezaji ambaye anaweza akatoka Yanga akasajiliwa na mchezaji mwingine. Umeniuliza swali zuri. Clement Mzize ni bilioni 100 plus na Mbappe. Kama timu yako ina Mbappe mlete, plus na Vini, plus na Rodrigo kama kifungashio. Kama wapo walete, tunakupa Mzize.
Sio Wydad.